Na leo ameniagiza nifike hapa shule ya msingi Buguruni kufuatilia maendeleo ya mradi wa vyoo ambao umetekelezwa kwa fedha za mfuko wa jimbo. Kwa kifupi ni kwamba katika mwaka 2020 2021 jimbo la Segerea lilipokea shilingi milioni 85 kwa ajili ya kuchochea maendeleo kwa wananchi, na hizo fedha ziligawanywa katika maeneo mbalimbali ikiwemo shule ya msingi Buguruni ambao walipata milioni 20 kwa ajili ya kujenga matundu 10 ya vyoo. Kwa hiyo leo tumefika hapa kuangalia maendeleo ya mradi unaendeleaje, na kimsingi tumeona kwamba unaendelea vizuri, huko kama asilimia 98 tumejionea, bado tu mambo madogo madogo ilivyo vianze kutumika. Tunashukuru sana mwalimu mkuu kwa usimamizi mzuri, kwa sababu kama mkuu angesimamia vibaya mradi usingekuwa hivi jinsi ulivyo. Lakini pia tunashukuru viongozi wengine, Mheshimiwa diwani, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ufuatiliaji. Maana sasa tunaona kwamba fedha zikifika, ufuatiliaji kuwa mzuri na mradi unakuwa mzuri. Tunashukuru pia wazazi wa kamati ya shule nao wameonyesha ufuatiliaji mzuri mpaka leo tumekuta hapa. Kwa hili ni jambo jema, nasi tunawaahidi ushirikiano kwamba pale ambapo mtakuja tena kutuambia hapa tumeambiwa kwamba hamna vyoo vya walimu, kwamba walimu hawana vyoo, basi tunakaribisha mwalimu mkuu tuandikie barua, tutamfikishia mheshimiwa mbunge, pasi shaka litatekelezwa. Tuko pamoja. Tukitoka hapa tuendelea sehemu nyingine, tunafuatilia maendeleo ya miradi ya mfuko wa jimbo inavyotekelezwa. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Alhaji Abdi Zuberi, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya Buguruni. Kwa niaba ya wazazi, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia mbunge ambaye amejua namna ya kutujali sisi wananchi wake, hususan shule ya Buguruni. Ameweza kutupatia milioni 20 Mheshimiwa mbunge kupitia mfuko wa jimbo, ambazo zingekwenda kwenye shule nyingine yoyote kiukweli, au zingekwenda katika eneo lolote. Kiukweli shule yetu ya Buguruni ilikuwa na uhitaji mkubwa sana, hususan eneo la vyoo. Vyoo vyetu vilikuwa chakavu sana sana sana. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na viongozi wengine akiwemo diwani, mtendaji wetu wa kata ya Buguruni kwa hiki ambacho tumeweza kukipata shule ya Buguruni. Tunasema isiwe mwisho kwa sababu uhitaji wetu ni mkubwa sana, bado tuna uhitaji mkubwa sana. Tunaomba baada ya hapa kwenye hivi vyoo 10 tulivyopata, matundu 10 ambayo tumepata, tungependa waweze kutuongezea mengine kwa sababu uhitaji wetu ni mkubwa na shule yetu ni kongwe, ina wanafunzi wengi, uhitaji bado ni mkubwa. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa mbunge, aendelee kutupigania. Tunahitaji msaada huu uendelee na kwa wenzetu wengine, lakini pia shule ya Buguruni tusisahaulike kwa sababu heti tulipata, basi ikija tusipate nafasi nyingine. Tunaomba inapotokea nafasi ya kupata chochote, basi shule ya Buguruni tuweze kupata nasi tuweze kunufaika na mfuko wa bunge. Baada ya kusema
Kwa jina naitwa Ayubu Twahir Mohamed, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Buguruni. Shule ya msingi Buguruni kihistoria ilianzishwa mwaka 1960 na ilikuwa inaitwa ni shule ya Tapa kabla haijachukuliwa na serikali. Tumekuwa tunatoa elimu kwa kipindi chote hicho, lakini kwa kipekee kabisa tunashukuru mwanzoni mwa mwaka jana tuliweza kupata ugeni wa mheshimiwa mbunge. Katika ziara yake hiyo aliona hali ya uchakavu wa vyoo ambavyo vinaendana umri wake na umri wa kuanzishwa kwa shule. Na kipekee kabisa kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kwa ajili ya mifuko mbalimbali ya jimbo ili kuweza kusaidia harakati za kimaendeleo katika nchi hii kupitia mifuko hiyo. Lakini zaidi ya yote tumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu ndani ya jimbo lake kuna maeneo mengi ambayo yangeweza kuhitaji msaada, lakini kwa kuona hali halisi ya vyoo katika shule yetu alitosheka kuona kwamba apeleke kiasi cha milioni 20 ili kusaidia kujenga matundu 10 ya vyoo, 5 kwa wavulana na 5 kwa wasichana, kama ni sehemu ya kuona jinsi gani jimbo lake linapata maendeleo kwa miundombinu ili sekta ya elimu iweze kwenda kulingana na hali halisi. Na zaidi ya hayo pia ni washukuru wale wote ambao walishiriki kuhakikisha kwamba fedha hizi zinaingia katika shule yetu, na Hatua ambayo iliyofikia hivi sasa kama ambavyo mnaweza kujionea kwamba ujenzi umekamilika kwa asilimia 98, yaliyobakia sasa hivi ni marekebisho madogo madogo kabla ya kukamilika na hatimaye kuweza kufunguliwa na kuanza kutumika kwa lengo lililokusudiwa. Asanteni sana.